Naam, alipoondoka nchini takriban miezi miwili iliyopita, hali ya msichana Anna Kamonze mwenye umri wa miaka 11 ilikuwa imedhoofika pakubwa kutokana na ugonjwa wa moyo.
Na safari yake kuelekea India ilikuwa yenye matumaini kwao, na kurejea kwake salama nchini kumeipa familia yake matumaini makubwa.
Naam, Anna Kamonze ni miongoni mwa takriban abiria 200 waliowasili kwenye ndege ya mwisho iliyowasili jana usiku kabla ya makataa ya kuingia na kutoka nchini India.
Kadzo Gunga anasimulia zaidi.
Kwa majina naitwa Stephen Muthanja Musyoka kutoka Kitui. Mtoto anaitwa Anna Kamonze Muthanja, ako na miaka 11. Ugonjwa wenye ako nao, roho yake ilisemekana iko na shimo, kaangaliwa na daktari hapa Kenyatta na akatumwa huko India. Amefanyiwa operation na kwa saa hii ni sasa ako sawa. Natoka hapa niende JKIA, niko na raha sana.
Uchungu wa mwana makweli aujuaye ni mzazi. Stephen leo hakuweza kuficha hisia zake kujua kwamba mwendo wa saa 2 usiku ndege ya mwisho kutua kutoka India itakuwa imewabeba wapendwa wake, mwanawe Anna Kamonze wa miaka 11 na mkewe Meridia Muthanja.
Kama nitawapata wakiwa wazima na niwaone na macho yangu, nitafurahia sana.
Stephen aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, akafika katika sehemu ya kuwasubiri ili kubaini iwapo ndege kweli ipo njiani. Saa 12 na dakika 50 jioni, na matumaini ya Muthanja yanaongezeka, kwani kila dakika inapopita ndiyo wakaa wa kuwatia machoni wapendwa wake unazidi kukaribia.
Ndege hii ya KQ213 ni ndege iliyotua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mwendo kama wa saa 1:30 hivi kutoka mjini Mumbai, na miongoni mwa abiria waliomo humu ni wapendwa wake Stephen, na baada ya ukaguzi unaopaswa atakutana nao.
Ndege iliyokuwa imebeba abiria 197, ndege ya mwisho kulingana na makataa ya siku 14 zilizowekwa na serikali kusitisha ndege zinazotoka India kufuatia ongezeko maradufu ya maambukizi ya virusi vya korona. Na baada ya kuwasubiri kwa muda,
Niko na furaha nyingi kwa kuona familia yangu, mtoto na mama yake. Mungu ndiye amewezesha hawa kuja.
Penye mtoto alienda operation alifanyiwa ikawa successful, na mtoto akaendelea na kutibiwa. Saa hii ako sawa.
mamake Anna anatueleza wakati wake akiwa nchini India.
Corona ni nyingi sana India. Hata wakati tulikuwa katika ward tulipatikana watu wawili wakiwa na corona, so ikabidi sisi wote tuingie kwa quarantine, hakuna kutoka.
Lastly, ndio atoke, we had to be assisted by Eric Mutua, immediate former LSK president. He gave his provisional undertaking to the hospital and to pay the money within 90 days. So in 3 months' time, we are supposed to pay the hospital 600,000.
Anna Kamonze alianza kuugua mwaka 2018. Safari yake ya matibabu ilianza katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo watabibu walipendekeza kusaka matibabu nchini India. Katika uwanja wa ndege waliporudi, sharti pia ilikuwa wapitie vipimo vya korona vinavyoendeshwa na Wizara ya Afya na vikosi vya jeshi. Na baada ya kubaini kuwa hawana virusi vya korona, wakaruhusiwa kupita. Sasa wamerudi nyumbani baada ya mwezi mmoja na nusu hivi akiwa buheri wa afya, ila familia bado inajikuna kichwa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.
Na bila shaka taarifa njema, taarifa kutia moyo,
Tunamtakia Na tunamtakia Anna afueni ya haraka.
najua kwamba kabisa.